Oye!
Bunge tipi!
Tipi!
Bunge tialala!
Tialala!
Bas. Tuko hapa kwa bunge la mwananchi Manyatta, Nakuru County. Jina yangu naitwa Nancy Mbai. Namba yangu ni 07 16 33 28 89. Nirudie 07 16 33 28 89. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa hii siku ya leo, ametupea uzima. Si wote wameweza kufika siku ya leo wakipumua katika uwezo wake. Jambo la kwanza, hii mafuriko ya mvua,
Hapana, ulikuwa umekata nimekubalancia vizuri pia
naambia wenye walipatwa na hii janga, poleni kwa Wakenya wote.
iko sawa.
Na hili jambo si upendo yenu, ni upendo ya bottom up.
Wireless yenye unakunywa ni ya
Sababu ya nini niongee hivyo?
kama hii ya Sonko
CS Kindiki,
mimi ndio sababu mimi nilipenda
nikasikia jana asubuhi kwa ucha akiongea akisema, yani ni kama furaha yao.
labda imepanda.
Aliongea akasema wamepata chance, wamepata nafasi ya kutoa hao watu kwa shamba iliyonyakuliwa na watu. Aliongea hili jambo na mimi kama mimi sikufurahia nalo, maana kama we ni kiongozi huwezi ongea jambo kama hili. Ni furaha yenu hawa watu kupatwa na hili janga ndio mpate chance ya kuenda kuwang'oa, kuwatoa kama dogi eh? Kwa hili shamba. Naongelelea kwa hawa watu wa Mukuru kwa Njenga, watu wamelala eh? Wanaamukiwa na kirimondi hii trakta hii yenye inalima inabomoanga manyumba hii mpaka hata nikasikia ilikwara kijana mmoja, huyo kijana alikufa eh?
Kwa salama.
Shindwe, shindwe, shindwe.
Na hiyo notice yenye walikuwa wamewapea hata hii kukua imeisha. Kwa nini msiwapee chance hao watu wangelitoka polepole kwa utaratibu kuliko kwenda kutuma maaskari huko eh?
Shindwe, shindwe.
Kuwatoa kama yani ni kama si wa Kenya eh? Mi nataka kuchallenge serikali ya William. Nyinyi viongozi saa hii kama Samoei wa Ruto ndio president. Juzi nikasikia mumenyakua shamba hapa Naivasha.
Shindwe.
Eh? Wewe na bibi yako. Sasa ndio mimi nauliza hao wenye mnafukuza kwa mashamba ati oh, wako kwa mashamba ya serikali watoke mkiwa hawa si wa Kenya eh? Nyinyi ndio wa Kenya eh? Nyinyi ma CS wa Ruto ama viongozi wa bottom up, nyinyi ndio wa Kenya, lakini sisi wananchi wa kawaida maskini wa Mungu ndio tunafukuzwa kwa mashamba za serikali kama maumba. Sisi si wa Kenya. Kama sisi si wa Kenya, mtuonyeshe ni wapi tutaenda.
Tuende na
Mtuonyeshe ni wapi, sababu mumepata chance ya kuchukua mashamba na kutoa watu mbio mbio kwa mashamba kwa watu walionyakua mashamba za serikali. Hiyo hatutakubali. Hii uongozi wa dikteta wa UDA hatutakubali kama Mkenya. Sisi wananchi wa Kenya, sisi ni wa Kenya, sisi si wa Rwanda. Sio nyinyi viongozi wa bottom up ati nyinyi ndio wa Kenya. Hapana, tumechoka, tumechoka na uongozi wa bottom up. Lingine kwa viongozi wabunge, maseneta, magavana, ninataka kiongozi mmoja ajitokelezee apeleke mswada kwa bunge, maana tumeona uongozi Sasa ndio president anachukua mamlaka yote. Anachukua mamlaka yote. Sasa yeye ndio kila kitu, yeye ndio polisi, yeye ndio daktari, anachukua mamlaka yote anajiwekelelea.
Hey! Hey! Shindwe, shindwe, shindwe.
Mi nataka hii mbunge moja apeleke mswada kwa bunge, hii mamlaka ya president ipunguzwe.
Punguzwe. Shindwe.
Ipunguzwe.
Teta.
Ipunguzwe, sababu tunaona viongozi wengi kama hao mapresident, hata magavana, maseneta, wabunge, Mtu anakukuta tu kwa shamba yako ananyakua, Ati sababu yeye ndiye ako kwa mamlaka.
Hey! Shindwe.
Ajui hii shamba hata ulipata aje, ajui hii ng'ombe ulipata namna gani.
Namna gani?
Anataka kuinyakua sababu yeye ndio ako hapo. Anaonekana sasa yeye ndio president, yeye ndio mbunge, yeye ndio governor, yeye ndio senator.
Hey!
Hapana, mamlaka ingine ipunguzwe. Mi nafurahia sana, ifanye nini? Ipunguzwe, maana tumechoka. Lingine nimeona hapo kwa gazeti ati maadvisor wa rais 6 mshahara yao ni karibu ni 100 million. Hata paka naona kumama hapa, mumama ako na advisor gani kwa mwanaume? Na tena hawa maadvisors ni wengi, hiyo pesa ni mingi, hawa watu ni wengi, hawa maadvisor ni wengi, inafaa wapunguzwe. Ndio pesa zingine, ona madaktari wametaabika karibu 2 months. Pesa zingine ziendee kama madaktari, watu wenye tunaona wanafanya nini?
Dole imefika ngapi?
Wanafanya kazi.
Dole imekuwa ikafika ngapi?
Na kama ma CS wa Ruto hawa, mimi hata sioni kazi yenye wanafanya.
Dola. Hizi nanunua kila mwezi. Last month nimekula na hii mwezi na
Hakuna. Na mimi nikaongea siku ingine tukiwa tu hapa hivi, nikasema
huko usiangalie views.
chama cha UDA, ma CS wenye wako pale
Ads. The more ads inawekwa kwa video yako, the more
Hey!
wote,
Pesa.
Wakora.
wabunge, magavana,
na the more utaweka more, the more videos zitaanza
maseneta wa UDA ni waporaji na ni wakora.
Oh.
ukiweka mingi hazianzi immediately,
Hey!
Hapa hakuna uongozi, tusidanganyane.
zinaendaga polepole.
Kuanzia kwa kiongozi wao ndio anajiita rais mcha Mungu, mpaka kwa MCA mdogo
Utakuta video za last week zote zinagonga mathao, tao mbili, tao tano, hivyo hivyo hivyo.
Hey!
wa UDA.
Shindwe.
Kuweka kuweka kuweka.
Tulisema hawa ni wakora,
Sasa
Hey! Tu.
ni wanyang'anyi.
so nataka ni monitor hivi for
Na ukiangalia mara
Hey!
6 months
mingi sana, ukiangalia hata vitu zenye zinatendeka sasa, ni wakora chama cha UDA.
na rent Nairobi for 6 months. Nikimonitor na hiyo consistency, mtu nitakulipa kila mwezi kila mwezi kila mwezi.
Lakini sisi kama Azimio, timu ya Azimio, sisi ni viongozi kuanzia
Naweza weka mtu Nakuru, naweza weka mtu
Hey!
kwa baba yetu Raila Amolo Odinga.
na hata ikosa kulipwa.
Na ukiangalia sana wanaotetea saa hii wananchi wa kawaida, mwananchi Mkenya, ni Azimio team.
So mimi nitakuwaga nikimonitor, naenda Nairobi naangalia venye wasee wanachapa job, nakuja Nakuru naona venye wasee wanachapa job.
Hey!
Bottom up wanatetea wapi?
So ni editing ama
Hakuna.
Pia mimi na edit, nitakuwa
Hakuna.
Hawa tu ni kuendelea
Walikuja kunyanyasa
nikiwa
kufanyia Wakenya
watu hapa.
wale wakiedit wanaziachilia zinakuja kwa,
mabaya, ni kuendelea kufanyia Wakenya
Hey!
si wameziupload ziko private,
mabaya. Hakuna mazuri wamefanyia
Hey!
zikikuja kwa YouTube, mimi kazi yangu ni kuachilia video because mi najua guidelines zote za YouTube.
Wakenya tangu waingie kwa uongozi, hakuna.
Wewe nimekuleta hapo hujui guideline.
Uta Uta.
Lingine
So mi kazi yangu ni hiyo, kufungulia, kuverify hii content iko sawa, naiachilia.
nataka kuongea kwa viongozi wetu.
But kwa wale nitakuwa nimewatrain kuedit, kuchukua content na kuedit na kuupload na walogia in kwa form
Viongozi wetu tukue watu wa kufanya kazi, tusiwe watu wa kufanyia Wakenya mabaya.
Pia
Wakenya sisi ni werevu.
hawezi delete because ana YouTube Studio.
Kwanza wananchi wa Kenya sisi ni werevu.
YouTube Studio ni ina allow ku delete account.
Mnapotufanyia mabaya tunawaona, tunawatch vizuri sana na tunawangoja 2027.
So YouTube Studio ndabaki nayo, yeye atabaki na YouTube peke yake.
na what if you say asianguke download,
Tunawangoja 2027.
Ha?
asianguke download.
Hawezi download YouTube Studio because akidownload YouTube Studio ni lazima mimi ni allow kuinstall kwa, lazima initumie code.
Acha nisiongee mingi sana, maana kuna wenzangu huku nyuma nao wanataka kuongea.
Ongea.
Na
So ikinitumia code
Hiyo imeenda.
muwe mubarikiwe.
naambia unafanya nini na YouTube?
Hiyo imeenda.